Asante sana mkuu wa wilaya, Mungu akubariki sana. Katika watu wanaowajali watu, kwa kweli unaongoza. Kwa kweli, yani mimi nimefurahi sana kwa sababu kuanzia mwaka jana umeendelea kuwa karibu na sisi. Ukisikia tatizo umekuwa karibu na wananchi wako wa Lerang'wa, hata wa tarafa hii nzima ya Enduimet. Kweli tunasema Mungu akubariki, na hili pia la kuja kusikiliza changamoto za watu wako, kweli sijawahi kuona. Mungu ataendelea kutendea nawe katika familia yako.
Amina.
Lakini likubwa, mkuu wa wilaya, sisi tumesikia kweli Mheshimiwa diwani aliposema kwamba kuna fedha iliyotoka kwa ajili ya mradi wa maji. Kuanzia mimi utoto wangu au kuanzia nilivyokuwa nimeanza kuitwa mama, tumeendelea kuwa na shida ya maji katika kitongoji chetu cha Mkao, yaani ukanda huu wa juu. Ukitoka Lerang'wa ukipanda tu hapa kidogo nani hapa Lerang'wa, ukanda wa juu wote, yaani kuanzia mimi nilivyoolewa mpaka leo hii nimekuwa na wajukuu. Tumebeba maji vichwani na watoto wetu na wajukuu pia wanatupokelea tena ndoo kichwani. Lakini kuna ilani ambayo ilisema wamama wanatuliwa ndoo kichwani. Kweli wengine wametuliwa, wamepata maji, lakini sasa ukanda huu wa juu ambao ni kuna mwinuko, sisi tumeendelea kuteseka. Na pia kwa hili ambalo tumesikia kuna mradi unaokuja, naomba mkuu wa wilaya kweli, naomba yani wamama wa ukanda wa juu wapewe kipaumbele ili na wenyewe waweze kutuliwa ndoo kichwani. Lingine, kwa kweli tunakushukuru sana, lakini pia kuna jambo la umeme. Umeme umeturuka kuanzia pale kwenye mlima pale ule wa mnara, upande wa juu pia hatuna umeme. Kwanza si upande wa juu tu wenyewe, yani kitongoji kizima cha Mkao ni maeneo machache tu, ni shule ya msingi ndio ina umeme, na umeme sasa hivi ndio kila kitu. Kwa hiyo tunaomba, maana kuna watu ambao wameshafanya wiring, tunaomba umeme baba yangu, jinsi unavyotujali, naomba pia hilo tusaidie. Asante.
Mtu wa maji uko wapi?
Idara ya maji.
Tumesikia kuna maji, yani we hebu huyu mama mpaka anazeeka, huyu anataka kuzeeka, anasema hajawahi kuona maji kwenye hicho kitongoji kweli? Alikuwa mdogo mpaka afike huku kweli? Tunakifahamu kitongoji chenye?
Nakifahamu vizuri sana mkuu wangu, na sio tu nakifahamu, nimeshafika hizo sehemu zote. Sasa kwa kifupi kabisa, mradi wetu huu hapo ulikuwa na milioni 555, lakini tulipata matatizo na ndugu zetu wa SIA. Tulichokifanya ni kitu kimoja, tukapeleka maombi kwamba jamani, tumeshakwama katika chanzo, tunachofanya hapa ni nini? Tunaomba tusitumie tena kile chanzo, tutumie hiki chanzo chetu ambacho kiko hapa. Na mpaka hivi ninavyozungumza kwenye hiki kikao ilikuwa aje kaimu meneja mwenyewe, lakini kwa uzito wa huu mradi ameenda mwenyewe mkoani kwa ajili ya kupeleka kile kibali cha kufanya mabadiliko. Na hivi ninavyoongea, kwa kifupi kabisa, huu mradi eneo jipya hili ambao sasa ndo tutaenda kutekeleza kwa hapa kijiji cha Lerang'wa, kazi zake zitakuwa ni kama ifuatavyo. Kazi ya kwanza ni kufanya marekebisho ya banio la maji intake ile kule juu. Kazi ya pili itakuwa ni kupanua bomba kuu ambalo lina kama kilomita 6.2. Hiyo ni kazi ya pili, na kazi ya tatu itakuwa ni kujenga vituo viwili vya kupunguzia presha ya maji na pia kujenga tenki kuu la lita 300,000. Sasa katika ule mradi wetu wa kwanza hili tenki lilikuwa halipo, lakini sasa hivi baada ya hizo shida kutokea tumeomba tujengewe tenki kuu hapa kwetu kutokea kwenye hiki chanzo ambacho tunacho. Sasa ni lini tunaenda kuanza haya mambo? Kama hivyo nilivyosema, kaimu wetu meneja kashaenda mkoani kupeleka maombi ya mabadiliko na hivi ninavyoongea yuko mkoani. Kwa hiyo tunachotarajia wakishatoa tu oda kwamba jamani, mko tayari, fanyeni hiyo kazi, mtakuja mtuone hapa wenyewe. Na jambo zuri ni kwamba mradi huu ninayesimamia ni mimi mwenyewe, nitakuwepo hapa. Kwa hiyo ninachotarajia ni aidha mwezi huu au huu hapo unaokuja tutakuja kuanza utekelezaji wa awamu ya pili ya huu mradi wetu wa Lerang'wa.
Sasa kwenye hii miradi anayoisema, fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa hazitakiwi kuvuka mwezi wa sita mwaka huu. Yaani inatakiwa miradi yote hiyo imekamilika kabla ya mwezi wa sita. Ndio maana hapa wanasema wanaenda kubadilisha Ule mtindo waliokuwa nao wa mwanzo wa kutekeleza wabadilishe. Hii inafuatilia mwenyewe, niwaambie, naomba hilo usimamie. Maji ni muhimu, maji hayana mbadala. Hao watu wote unawaona, hata kama una ng'ombe wengi, huwezi kuchukua maziwa ukasema ndio unaenda kufulia nguo, kunywa maji. Maji yanabaki kuwa maji. Kwenye chakula ni maji, kwenye kunywa ni maji, maji ni maji tu. Yaani unajua kwenye maji ukija hapa hakuna maneno mengi. Huu tuko kwenye usanifu yakinifu, sijui ilikwenda. Wewe sema kesho mkandarasi anaanza. Mwezi ujao mkandarasi anaanza na mimi mtaniona. Maliza maneno haya alafu watu watafuatilia upo haupo.
Jina naitwa Dora Daniel Molel. Nazungumzia kuhusu kilimo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ulipozungumzia habari ya kilimo nilifurahi sana, kwa sababu kilimo ni uhai wa kila mtu. Lakini sasa shida ni moja, tunalima bila kuwa na elimu ya kilimo, tunalima kihorera, hatujui jinsi ya kulima, hatujui ni mbegu gani tutumie ili tuweze kufanikiwa katika kilimo tulicho nacho. Tunaomba maafisa kilimo waliopo katika kata na katika vijiji washirikiane na wananchi. Wanapoangalia ardhi ya mwananchi, anaweza kumpa ushauri wa kujua kwamba aoteshe mbegu gani na ni kwa wakati gani, ili tuweze kunufaika katika mambo ya kilimo. Kwa sababu tunapolima katika hali hii ambaye hatuna elimu wala nini, ndipo unalima mahekari mengi lakini unajikuta umeambulia patupu. Unalima kwa hasara, hakuna faida wala hakuna chochote unachokipata. Inakuwa unatumikia tumbo tu, lakini huwezi kupata faida ya kilimo. Tunaomba maafisa ugani wawe karibu na wananchi.